China inaheshimu hadhi ya nchi wanachama wa zamani wa Usovieti kama mataifa huru, wizara yake ya mambo ya nje ilisema leo Jumatatu, baada ya maoni ya balozi wake mjini Paris kuzua ghasia miongoni mwa miji ya Ulaya. Mawaziri kadhaa wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya walisema hapo awali kwamba maoni ya balozi Lu Shaye, ambaye alionekana kutilia shaka mamlaka ya Ukraine na mataifa mengine ya zamani ya Soviet, hayakubaliki na alitaka Beijing kufafanua msimamo wake. Alipoulizwa kuhusu msimamo wake kuhusu iwapo Crimea ilikuwa sehemu ya Ukraine au la, Lu Shaye alisema katika mahojiano yaliyorushwa na televisheni ya Ufaransa siku ya Ijumaa kwamba kihistoria ilikuwa sehemu ya Russia na ilitolewa kwa Ukraine na kiongozi wa zamani wa Soviet Nikita Khrushchev. Nchi hizi za zamani za USSR hazina hadhi halisi katika sheria za kimataifa, kwa sababu hakuna makubaliano ya kimataifa ya kutimiza hadhi yao ya uhuru, Lu aliongeza. Lu Shaye amejipatia sifa kama mmoja wa wanadiplomasia wa Wolf Warrior wa China, anayeitwa kwa mtindo wao wa kibwebwe na ukali. Maoni yake ya hivi punde hayakubaliki kabisa. Waziri wa mambo ya nje wa Czech, Jan Lipavsky, aliwaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano wa Luxembourg wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya: "Natumai wakuu wa balozi huyu mtaweka sawa mambo haya." Mawaziri wengine kadhaa wa Umoja wa Ulaya pia walitaja maoni hayo kuwa hayakubaliki. Na waziri wa mambo ya nje wa Lithuania, Gabrielius Landsbergis, alisema nchi hizo tatu za Baltic, zote zikiwa sehemu ya Umoja wa Kisoviet, zitawaita wawakilishi wa China kuuliza rasmi ufafanuzi na kuangalia kama msimamo wake umebadilika. Waziri wa mambo ya nje wa Luxembourg, Jean Asselborn, ameyataja matamshi ya Lu Shaye kuwa ni upotovu na kusema juhudi zinafanywa ili kutuliza hali hiyo.